Mnamo tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka huu majira ya saa 7:30 mchana katika maeneo ya Ngarenaro katika halmashauri ya jiji la Arusha, askari polisi walifanikiwa kuwakamata watu wawili ambao ni AMANDA THOMAS, huyu ana miaka 22, mkazi wa kwa Morombo, pamoja na KELVIN THOMAS, huyu ana miaka 27, ni mkazi wa Ngarenaro, wakiwa na nyama pori ya mnyama aina ya pofu kilogramu 150. Aidha, uchunguzi wa awali wa tukio hili umebaini kuwa watuhumiwa hao wamekuwa wakijihusisha na biashara za nyara za serikali kwa muda mrefu. Uchunguzi unaendelea kwa kushirikiana na askari wa wanyamapori ili kuweza kubaini mitandao ya namna hiyo. Aidha, katika tukio lingine tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka huu majira ya saa 9:30 alasiri katika eneo ya Rhotia ili lipo wilaya ya Karatu mkoa wa Arusha, askari polisi walifanikiwa kuwakamata watu wawili ambao ni Petro Gaudens ana miaka 57, huyu ni mkazi wa Mburumburu, pamoja na Revocatus Protas ana miaka 27, pia ni mkazi wa Mburumburu, wakiwa na pombe haramu ya gongo kiasi cha lita 570. Operesheni kali inaendelea katika wilaya zote za mkoa wa Arusha ili kuweza kubaini wafanyabiashara wachache wanaojihusisha na biashara haramu ya nyara za serikali pamoja na pombe haramu ya gongo. Hivyo ni watake baadhi ya watu wanaojihusisha na biashara hizo haramu, ikiwa ni pamoja na nyara za serikali pamoja na gongo, kuacha mara moja, kwani hatutamwonea muhali mtu yoyote. Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha linaendelea na upelelezi wa matukio yote haya mawili, na mara baada ya upelelezi kukamilika, jalada litapelekwa kwa mwendesha mashtaka wa serikali kwa ajili ya hatua za kisheria. Nitoe wito kwa wananchi wa mkoa wa Arusha kuwa walinzi na kulinda rasilimali za nchi adhimu, ikiwa ni pamoja kutoa taarifa kwa jeshi la polisi juu ya uhalifu na wahalifu wanaohujumu rasilimali za nchi, ili hatua kali za kisheria ziweze kuchukuliwa dhidi yao na kuokoa rasilimali zetu. Asante.